Mimi Mukwala bwana ana mengi ya kufanya, na ili Mukwala anasema akumbukwe kama anavyosema aipe Simba kikombe cha Afrika.
Okay.
Yaani kile kikombe cha Confederation ambayo Simba wanashiriki.
Wewe unamuona huko anaelekea. So wanasema nyota njema inaonekana asubuhi.
Na kuongezea kipato.
Kumuona kama anaelekea, mimi nafikiri bado mapema sana.
Kwenye hiyo assignment unayompa wewe mwenyewe.
Na ni ngumu. Na ni ngumu kwa sababu Of course inawezekana.
Lakini inawezekana.
Kwenye mpira neno haiwezekani haipo, lakini neno ngumu lipo. Kwa Mukwala sijui, lakini akiipa Simba kikombe cha Afrika sidhani kama jina Mukwala litaacha kuimbwa. Nani kaua Mukwala? Lakini kwa goli lake moja lile karuka juu na Mashujaa kapiga wa. Kesho naita Interview kana magoli mawili.
Ana magoli mawili.
Interview kafanya na kumbuka Mukwala Mukwala Mukwala.
Lakini Lakini unakubaliana naye kwenye swala la kuipambania nembo.
Mbona mapema unaanza Mukwala? Kwenye upambanaji kila mchezaji anapambana. Upambanaji? Watu wanapambana, wanapambana kina Hussein Kazi. Kisha kupambana Mukwala bwana.
Hivi Mukwala alipewa mkataba miaka mingapi?
Miwili miwili. Tusina mkataba wa kibongo.
Okay. Sawa. Miwili anaimaliza eh?
Ndo kwanza ndo mkataba wake, no, juzi mkataba wake ameenda kufuta vumbi. Mkataba mpya.
Well, na ukiangalia vilabu vyetu vinavyofanya kazi lazima ufute vumbi.
Hakunyolewa dakika moja tu.
Inabidi aendelee kuproduce moments kali kama hizo, produce dhidi ya Mashujaa. Inabidi awe mtu ambaye pale ambapo mwalimu atamuita kutoka either kwenye benchi ama kuanza, anatakiwa amuoneshe kwamba mimi niko tayari, anatakiwa kupambana sana.
Pop out.
Kwa nini leo tunawaimba wakina Okwi, wakina Cletus, wakina Tadeo Lwanga na ule Gyan alikuwa, kuna ile ilikuwa mido ya chini ilikuwa inaitwa nani ambayo anasema Wa Simba.
Watu gani?
Hadi wanasema tangia alivyoondoka yeye Simba haijapata kiungo mkabaji.
James Kotei.
James Kotei, kwa nini wanakumbukwa hadi leo? Hawakumbuki kwa uzuri wa sura.